Kwa mwaka wa 2023 na kwenda kwa mwaka ambao utakuwa ni hot sana kwa upande wa muziki wa Bongo Flava. Wiki iliyopita pale wasanii wengi sana ambao wameweza kuachia project zao. Mbosso kutoka WCB aliachia track yake ya Amepotea. Zuchu tukaona ameweza kuachia track yake ya Nani. Harmonize ameachia track yake ya Zanzibar. Kwa upande wa Marioo ameachia ile deluxe album katika album yake ya The Kid You Know, lakini kwa upande wa Rayvanny naye pia ameweza kutuachia na EP yake ya Flowers number 3. So nakwenda kwa mwaka ambao hautopoa, yani utakuwa ni wa moto kinoma noma. Kutokea Kings Music, CEO wa record label hiyo Alikiba, tunafahamu mwaka huu aliweza kuanza vizuri sana na track yake ya Mahaba ambayo aliweza kuiachia, ilikuwa ni February 17, ilifanya poa kinoma noma. Baada ya hapo tukaona ameweza kuachia ngoma na wasanii wake wote wa Kings Music, track yao ya Lala ambayo ilitoka March 16 mwaka huu 2023. Sasa leo katika akaunti yake ya Twitter mkali Alikiba akaweza kutufahamisha kwamba kesho Jumatano ata drop track nyingine mpya. Umeona, so kaweza kuandika kupitia pale katika mtandao wake wa Twitter, ameposti picha yake pamoja na picha nyingine ya mtoto fulani hivi akiwa anaonekana akiwa amekamatia kama mshumaa fulani hivi ukiwa unawaka, na kusindikiza na caption ambayo inasomeka kama New Music Zith Birthday Beautiful Tune, akaweka emoji ya moto, emoji ya mziki pamoja na emoji kama ya love hivi. So kesho tutarajia mkali Alikiba anakuja na project yake nyingine mpya. So maoni yako ni nini wewe ambaye kwa sasa unafuatilia Minitalk? Hebu tufahamishe kwa upande wa comment hapo, ni kitu gani ambacho unakitarajia kutoka kwa mkali Alikiba? Drop comment yako, lakini pia kwa update zaidi endelea kufuatilia hapa hapa Minitalk, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunatumia kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo na sign out.